Oh yes, tuliweza kuishia hapa last time. Ni kwamba bibi alikuwa ameenda kufungua mlango na mshikaji ambaye ni Alex aliingia ndani kwa hasira sana na kuanza kumgombeza na kumuuliza, hivi tabia itaendelea mpaka lini? Ina maana mpaka nitapofanya jambo lako. Bibi naye akadai akasema mpaka utapofanya kile ambacho ninachokwambia. Mshikaji bwana ikabidi tu aweze kumkamatia na kumsukumia kwenye ukuta, anakumpiga kisi, akamwambia sasa sikia, ulichokuwa unahitaji nimefanya, nimefanya, nimemaliza, twende nikakufundishe ili mimi niendelee mambo yangu. Mbona unaniribia siku we mtoto, hivi akili zako zikoje? Haya, twende sasa tukasome. Ulichokuwa unataka tayari nishakupa, kama ni busu ila hapo tayari nishakupiga, naomba twende tukasome. Mbona unanichanganya? Mbona unakuwa na usumbufu sana we mtoto? E bwana we, hapa sasa ni katika tu mwanzo, naomba nikukumbushe kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe pamoja na kucomment. Karibu sana, karibu sana tuweze kuendelea. Sasa mshikaji baada ya kutoka hapo ni kwamba aliweza kwenda sebleni akiwa katika hali ya hasira na mawazo sana, na kitendo hicho kwa kweli kilimkosesha raha, ni kwamba alishindwa hata kuweza kukaa, ilibidi tu aweze kusimama na kuzunguka zunguka. Lakini baada ya masaa machache kuweza kupita, bibi alikuja na kuweza kukaa hapo. Mshikaji bwana, kwa sababu lile jambo alikuwa amefanya kwa hasira, lakini pia bibi ilikuwa limemuumiza sana nafsi yake, ilibidi tu aweze kumwambia samahani. Hivyo basi Alex baada ya kuona kwamba maamuzi aliyokuwa ameyafanya mwanzoni hayakuwa mazuri wala hayakuwa ya busara, ilibidi tu aweze kuondoka, kwa sababu pia alikuwa ameamini kwamba amemkosea bibi ambaye ni Joyce. Ndio hivyo bwana, kama unavyoweza kufahamu siku zote ya kwamba maamuzi ya hasira hayanaga faida, ndivyo pia ilivyoweza kutokea kwa bwana Alex. Alex alivyoweza kurudi nyumbani bwana, hakuwa na amani wala utulivu, alishia tu kulala kwa sababu alikuwa katika msongo wa mawazo. Na baadaye bwana bro wake aliweza kurudi na Alex aliweza kumpa mkasa mzima. Bro bwana aliongea sana, akamwambia unafanyaje maamuzi kwa hasira? Yaani mimi nimekupeleka pale ukafanye kazi. Alex naye alisema bro, mimi nimechoka, nimechoka kiukweli, nimechoka. Yaani kwa hatua hii niliyofikia mimi nimeshindwa. Yaani siwezi tena kumfundisha yule mtoto. Kwanza haelewi, ni mtu ambaye ni mkorofi, hataki kuelewa. Ni bro wake pia aliendelea pia kumwambia hapana bwana, wewe ni mwanaume hutakiwi kukata tamaa. Alex alimwambia lakini bro, hata kama ni hivyo bwana, waliongea kwa urefu sana. Bro wake aliamua tu kulala kwa sababu alimuona Alex hata kama akimwambia kwa sasa hivi hataweza kumuelewa. Hivyo basi ilibidi tu aweze kumwacha. Sasa tunahamia upande wa pili hapa, tunamwona mama yake Joyce akiwa pamoja na huyu mwanaume wake ambaye amekuwa akitembea naye kwa muda mrefu sana. Na leo bwana, baada ya kuwa amepita baa na kuweza kupata viwili vitatu, yani ya baridi na ya moto, waliweza kurudi nyumbani. Sasa mshikaji bwana ilibidi sasa aingie kwenye majukumu yake, ilibidi aanze kusaula bwana mazingira ili mambo yaende mchaka mchaka, huku mama Joyce naye pia akiendelea kujinyosha nyosha. Sasa bwana, hapa tunarudi kwa Alex. Alex aliweza kupata na njozi ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwa upande wake, kwa sababu lilikuwa ni tukio la mchana kutwa, kama wanavyoweza kukwambia wataalamu kwamba vile vitu ambavyo unavyosumbuka navyo mchana kutwa, usiku unaweza ukajikuta unaviota. Ndivyo ilivyotokea kwa Alex. Alex alijikuta anarudiwa na ile ndoto ambayo ni yale matukio ambayo yaliweza kutokea mchana kutwa. Sasa kilichotokea ni kwamba Alex paka ilibidi ashtuke kwenye usingizi, ni kwamba hata usingizi pia alikosa. Ni kwamba tukio ambalo liliweza kutokea liliweza kumwathiri sana Alex, kwa sababu pia ni mtu ambaye alikuwa akijiheshimu, lakini alijikuta anaweza kufanya maamuzi mabaya sana. Na hapa sasa ni asubuhi, bro wake alikuwa anaamka na kuweza kuondoka kuelekea kazini. Hivyo alimshtua Alex na kumwambia bwana, amka, inahitajika ujiandae uende kwa yule madam ukamfundishe yule kijana wake. Alex bwana alikuwa akashakataa na kukata tamaa kabisa kuhusu Joyce kuendelea kumfundisha. Alimwambia bro, mimi nimechoka kaka, mimi nimechoka, siwezi kuendelea na huyo binti kumfundisha. Bro wake alimwambia wewe ni mwanaume na isitoshe ushasoma, hatuwezi tukaendelea kukuangalia tu hapa umekaa bila kazi na unasema kwamba huwezi kwenda kumfundisha yule binti. Sio kweli, sio kweli blaza, nenda kafanye kazi, nenda kamfundishe, mimi naamini tu atakuelewa. Basi bro wake alimwambia usiwaze wala nini, wewe tu nenda wala usikate tamaa. Hivyo tu aliweza kumwaga na kuweza kuondoka. Bwana Alex naye pia ilibidi aweze kuinuka kwenda kuoga na kufanya fanya kazi mbili tatu ili aweze kujiandaa kuondoka. Na baadaye sasa tunamuona Alex akiwa amefika kwenye nyumba ya kina Joyce. Baada ya kuwa sasa amefika bwana we, ilikuwa ni saa ya kwanza likaingia saa la pili, lakini Joyce hakuweza kutokea sebleni. Na tunakuja upande wa pili huku tunamuona Joyce akiwa yuko chumbani na kuna kopo la vidonge ambalo alikuwa amechukua na alikuwa anavimimina vile vidonge na aliweza kuvimeza vyote. Hatujajua hivyo vidonge ni vya kazi gani. Sasa tunamuona Alex baada ya kukaa muda mrefu aliona tena kwamba inabidi sasa tu aende kwa ustaarabu na upole, aende kumgongea huyu binti na aweze kumuita ambaye ni Joyce. Lakini baada ya kuona ukimya umezidi na kutawala ndani ya chumba cha Joyce, ilibidi tu aweze kuingia ndani yeye mwenyewe, na alimkuta Joyce akiwa amelala, yani kani kwamba ni mtu ambaye hajitambui. Ilibidi aweze kumbeba huku akimuita Joyce, Joyce, lakini Joyce hakuonekana kujibu. Hivyo basi mshikaji ilibidi aweze kumbeba na kumpeleka sebleni, na alivyoweza kufika pale sebleni ilibidi aweze kumlaza katika makochi hapo, na aliendelea kumnyoshanyosha, lakini ni kitu ambacho hakuelewa sasa kimetokeaje. Ilibidi aende chumbani kwa madamu ambaye ni mama yake Joyce.
Kama wahenga wanavyosema, siku ya kufa nyani miti yote huaga inateleza. Hivyo basi aligonga mlango kwa muda mrefu sana, lakini hakuweza kusikia mtu yoyote ndani akiitika. Hivyo pia ilibidi aweze kuingia ndani ili akaangalia kuna shida gani katika chumba cha mama yake Joyce. Alivyoingia alimkuta mama yake Joyce yuko na mwanaume ambaye aliweza kulala naye kwa usiku mzima na bado alikuwa katika usingizi mzito. Hivyo tu aliona hapa tena hakuna msaada, hivyo ilibidi aweze kurudi sebleni sasa ili kuangalia ni kwa namna gani anaweza kumsaidia Joyce kutoka katika hiyo hali ambayo yuko nayo. Na alivyoweza sasa kufika sebleni, alipata wazo la kwamba ampigie bro wake simu. Basi ndo hivyo chap kwa haraka, huku akitetemeka na hofu kubwa sana, ilibidi aweze kutafuta namba na kuweza kumpigia kakake. Kakake alimwambia sasa, kama ni mgonjwa amezidiwa, hauna la kufanya hapo, cha kufanya inabidi sasa umpeleke hospitali ambapo ni karibu na hapo nyumbani kwao. Ilibidi sasa Alex aweze kumbeba Joyce na kuweza kumpeleka katika kituo cha afya ambacho kilichokuwa hapo karibu, na dokta aliweza kuja na kumwambia, bwana, bahati nzuri tumeweza kuokoa maisha yake, kwa hiyo sio na wasiwasi kijana, naomba tu tulie, tumeweza kumpa dawa ambazo zinaweza kumsaidia kwa sababu alikuwa amekunywa vidonge ambavyo vimekuwa ni sumu kwa sababu alikunywa vingi. Sasa tunarudi upande wa pili, tunamuona mama yake Joyce alikuwa akiagana na huyu ambaye ni bahasha wake, na walibidi sasa waweze kupeana mabusu ya mwisho mwisho huku akikumbatiana na kuweza kusindikizana. Lakini sasa baada ya kuwa ameenda kumsindikiza huyu bwana wake, mama Joyce aliweza kurudi nyumbani na akashangaa kuona Joyce haonekani. Alianza kumtafuta kwenye vyoo, kwenye mabafu pamoja na kila korido zote za chumba, huku akiendelea kujiuliza sasa huyu mtoto atakuwa wapi? Baadaye sasa ilibidi aweze kupata wazo la kuweza kumpigia rafiki yake ambaye ni Madam Rose kuweza kuuliza vipi Joyce anaweza akawa yuko kwako. Lakini Madam Rose alimwambia hapana. Hivyo mama Joyce alikosa pozi, yani alibakia katika hali ya mawazo sana na kujiuliza huyu mtoto mbona ananisumbua kiasi hiki. Alipata wazo la kwamba aende akatafute pia nje katika korido za nyumba. Basi bwana, baada ya kutoka nje pia aliendelea kuita Joyce, Joyce uko wapi? Lakini bado hakuweza kupata majibu kutoka kwa Joyce. Hivyo pia ilimfanya aendelee kuzunguka kila kona ya nyumba yake huku akiendelea kutafuta kwamba Joyce huyu atakuwa ameenda wapi. Sasa baada ya kuwa ametafuta kwa muda mrefu na kuweza kupata mafanikio yote, ilimbidi tu aweze kurudi ndani na kuweza kutulia, kwa sababu hakukuwa na namna yote ambayo angeweza kufanya, kwa sababu mwanaye anamfahamu kwamba ni mkorofi, pengine atakuwa ameenda safari ambayo hakuweza kumpa taarifa. Hivyo aliweza kujitia moyo, lakini pia alikuwa anashangaa simu zake zilikuwa hazipatikani, lakini aliona sio mbaya, ngoja tu akapumzike. Na alisikia mlango ukigongwa, hivyo aliweza kurudi sasa kwa shauku kubwa akifikiria kwamba anaweza kawa sasa ni Joyce, lakini cha ajabu ni kwamba alikuwa ni Madam Rose. Na aliweza kuuliza Joyce simuoni. Madam Rose akamwambia ndio maana nimekuja kushangaa na wewe unaniambia kwamba mwanao muoni. Yaani simuoni, sijui ameenda wapi kwa kweli. Yaani sijajua ameenda wapi. Nampigia simu zake hazipokelewi. Lakini kwa bahati mbaya mama yake Joyce alikuwa amejisahau kumpigia Alex ili kuweza kumuuliza, lakini baadaye sasa alikuwa amekumbushwa na huyu mgeni ambaye alikuwa amekuja. Basi bwana, ndo hivyo ikabidi ampigie na kuweza kumuuliza kwamba hivi unaweza kuwa unajua kwamba Joyce yuko wapi? Bwana Alex alimwambia ninafahamu mama, ninafahamu kwamba Joyce niko naye huku. Mama yake Joyce alishangaa, lakini pia aliweza kupata mshtuko na kuweza kutulia. Akamwambia okay, sawa sawa sawa, haina shida kama uko naye. Sasa bwana Alex kabla hajaongea chochote kile, yani kumuelezea kwamba imekuwaje, mama yake Joyce alianza kuongea kwa hasira. Sasa hivi hiyo tabia ya kuwa unaondoka na binti yangu, huniambii, uniombi na unaondoka naye ili iweje? Ili iweje? Alex alimwambia mama tulia kwanza nikuelekeze. Nitulie ili iweje? Nitulie ili iweje? Unaondoka na binti yangu hapa nyumbani ili iweje? Yani umpeleke wapi? Ukamfanye nini? Tabia hiyo hivi ni nzuri kweli? Mimi nimekuajiri umchukue mwanangu hapa. Alex alimwambia hapana, mwanao aliweza kupatwa na matatizo na nilishindwa kuweza kukushtua kwa sababu ulikuwa huko na mwanaume hapo nyumbani. Kwa hiyo mimi nikabidi tu niweze kuondoka naye niweze kumpeleka hospitali. Aliweza kushtuka sana pamoja na mgeni ambaye alikuwa amekuja hapa nyumbani. Hivyo basi ilibidi waweze kufungasha vitu na kuweza kuelekea hospitali kwa sababu Alex alikuwa. Sasa bwana, ni hospitalini hapa tunamuona Alex pamoja na bibie Joyce walikuwa wamekaa huku akipiga stori mbili tatu, kwa sababu tayari muda ulikuwa umeshaenda na tayari Joyce alikuwa ameshaweza kurecover na alikuwa na uwezo hata kupiga stori mbili tatu na mshikaji. Mshikaji bwana aliendelea kumuuliza, sasa kwa nini ulitamani kuweza kuondoa maisha yako? Joyce alimjibu hata akamwambia hapana, yani kuna mambo ambayo yamekuwa akinisumbua sana kuhusu familia na mambo mengine kama hayo. Mshikaji alimwambia hapana, unajua sio vizuri kuweza kufanya maamuzi kama hayo. Lakini pia alimtania akamwambia kwamba aisee, lakini unaonekana ukiwa umenuna kama hivi unakuwa ni mzuri sana. Bibi aliweza kufurahi akamwambia pia nakupenda kwa sababu vutiwa sana na wewe. Sasa baadaye ni kwamba mama yake aliweza kufika na mama yake alivyohitaji hata kumgusa bibi Joyce alikataa hata mama yake asimguse, kitu ambacho mama yake Joyce pia kiliweza kumfanya ajisikie vibaya sana na kumuuliza tatizo nini mwanangu. Joyce bwana alikuwa ameinuka na kumuuliza mama yake, ina maana kwamba tatizo lijui hivi, hujui kwamba mimi kuwa hapa yote ni sababu yako wewe? Katika maisha yangu sijawahi kuona upendo wako, yani unabadilisha wanaume kila siku. Mimi baba yangu hata simjui yukoje na anaishije na anakaa wapi. Mama yake Joyce alimwambia unatamani kufahamu kuhusu baba yako mwanangu? Unatamani kufahamu kuhusu wewe baba yako ni nani?
Basi ngoja nikwambie, maisha yangu yote haya ambayo unayoyaona, maisha yangu yote ambayo haya unayoyaona ni matokeo ya baba yako ambaye aliyefanya mpaka mimi nikawa hapa. Na ninaweza tu nikakwambia mwanangu ni kwamba baba yako mzazi mimi simfahamu. Yaani mimi ilitokea tu kwamba kipindi bado nilikuwa bado msichana mdogo nilibakwa. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepata ujauzito ndio niliweza kukupata wewe. Bwana Joyce alichoka sana kwa hizo taarifa ambazo alizoweza kuzipata. Alibidi sasa aweze tu kubakia akiwa yuko kimya. Mama yake alikuwa akiongea kwa uchungu sana, au kuna machozi yakiendelea kumtoka, huku akiendelea kusema kwamba nilipitia maisha magumu sana ambayo sikuweza kueleza ni kwa namna gani ningeweza kueleza maisha hayo jinsi yalivyokuwa ni magumu. Joyce basi ilibidi tu aweze kumfariji mama yake kwa sababu hakukuwa na namna nyingine ambayo angeweza kufanya. Mama yake aliongea kwa uchungu sana. Bwana Joyce ilibidi tu aweze kumfariji mama yake kwa sababu hakukuwa na namna nyingine tena ambayo angeweza kufanya, kwa sababu machozi yalikuwa akimiminika mama yake huku akikumbuka yale majanga ambayo yaliweza kumtokea. Sasa bwana, tunaenda hapo kumcheki, tunamuona bwana mkubwa alikuwa ameweza kumrudisha Joyce nyumbani, lakini Joyce alikuwa anamuomba samahani kwa yote ambayo yaliweza kutokea kabla, tabia zote ambazo nilizokuonyesha, anaomba unisamee. Mshikaji bwana alimwambia hauna haja ya kuniomba msamaha, yote kwa yote ambayo yameweza kutokea, mimi nimeshaweza kusamehe tokea siku hiyo alipoweza kutokea. Basi mshikaji alihitaji kuweza kuondoka. Bibi alimwambia utarudi kesho. Mshikaji alimwambia kesho nitakuja, wala usiwaze. Hivyo basi mshikaji alinyanyuka anakuhitaji kuweza kuondoka. Sasa tunarudi upande wa pili hapa bwana, baada ya kuwa Alex ameweza kurudi nyumbani, aliweza kupiga story mbili tatu, lakini ghafla bwana alipokea simu. Ana simu nyingine ambayo alikuwa amepiga, alikuwa ni Joyce. Bwana hiyo simu bwana, watu waliongea karibia masaa 2.5. Yani aliongea kuanzia huo muda alivyokuwa na blow blow mpaka akaondoka mshikaji, mpaka akalala akapitiwa na usingizi, huko bado walikuwa tu wakiongea na Joyce, wakaendelea kupiga story mbili tatu. Sasa mshikaji bwana akabidi sasa kesho yake aweze kuja kwa kina Joyce. Baada ya kuwa amefika kwa kina Joyce, Joyce bwana aliweza kumpokea kwa furaha sana. Of course bwana walikuwa tayari wameshaweza sasa kuingia katika mahusiano rasmi, na tayari Joyce alikuwa na midadi ya kutosha. Of course alikuwa anampenda sana mwamba, lakini sasa Joyce alikuja kujishtukia akamwambia hapana, yani sijisikii vizuri, naomba tu stop ili jambo tusiendelee nalo. Sasa bwana ni kwamba safari yao ya mahusiano iliweza kuanzia hapa, lakini katika kitu ambacho kilikuwa ni kipaumbele kikubwa sana cha Alex ilikuwa ni kwamba Joyce aweze kusoma na kuendelea katika masomo yake, lakini walikuja kufanikiwa kuja kuwa ni familia moja bwana, na lilikuwa ni jambo jema sana ambalo lilimfanya Joyce aweze kuishi maisha ya furaha, kwa sababu aliweza kuishi na mwanaume ambaye aliyempenda sana. Sasa bwana, mchongo huu ndo unaweza kuishia hapa this time, unatia nanga. Endelea kwa pamoja nami, tuendelee kuweza kufurahia vitu vizuri kama hivi ambavyo vinavyoendelea katika studio kali hizi ambazo, endelea kwa pamoja nasi kwa ajili ya kila mwendelezo ambao unaweza kutoka katika meza hii. Mimi nikukaribishe, nikukwambie karibu sana, pia nikukumbushe kusubscribe pamoja na kucomment, kwa sababu tunavyo vitu vingi vizuri ambavyo ni kwa ajili yako wewe msikilizaji wangu. Karibu tena, endelea kwa pamoja nami katika ulimwengu huu wa burudani ambao ni imara sana kwa ajili yako wewe.